Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song.
Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaahidia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Injili imemalizia na neno moja, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imefurahiwa na Mungu mkombozi wangu. Ama kweli hii ndiyo siku kila mmoja, na hasa nyinyi wazazi, walezi, walimu, kamati na nyinyi wanafunzi wenyewe mnao graduate, wa kuchukua maneno haya na kuyafanya maneno haya yawe yenu. Moyo wangu unamtukuza Bwana na roho yangu imefurahiwa na Mungu mkombozi wangu. Ni wimbo ambao aliimba Mariamu mama wa Yesu Kristo alipopata habari njema kwamba yeye ataitwa mama wa Mungu. Wala hakujivuna wala hakujisifu sana, lakini amebaki kuwa mnyenyekevu kama Injili inavyoendelea kutaja.
Na ndugu zangu, tunapoadhimisha siku kama hii ya siku hii ya leo, Zaburi inatuambia kila unachokiendea, kila unachokitaka katika maisha yako, kitake katika sala, kitake kutoka juu, kiweke katika sala. Na Injili inaendelea kutuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yale mengine tutayapata kwa ziada. Ndugu zangu, tunaweza tukakaa hapa mpaka jioni, lakini tuko kanisani, lakini hatuko kanisani. Fikra zetu, akili zetu, namna yetu haiko ndani ya pale mahali ambapo tunaanzia, iko pale mahali ambapo tunamalizia, sio pale mahali tunaanzia. Kumbe mahali ambapo tunapaswa kuanzia ni hapa. Tujipatanishe na Mungu kwanza, tujiweke mbele yake Mwenyezi Mungu kwanza. Kila kitu ambacho kiko hapa ni mali yake, sisi wenyewe tukiwa ni mali yake, walimu wetu wakiwa ni mali yake, sherehe ikiwa ni mali yake. Kwa hiyo tumtambue yeye na tumwalike yeye katika vikao vyetu. Na ndio maana yake tulisema jamani, kabla ya kwenda mahali pengine pote, twende kwa Mungu, twende kwa Yesu aliye sababu ya furaha yetu. Hatuna furaha mahali pengine pote, furaha yetu tunaenda huko haraka haraka, itaishia haraka haraka, lakini Mungu anabaki nasi, si leo si kesho, daima katika maisha yetu. Na tunapojivuna basi tujiangalie sisi wenyewe, tunajivunia nini ambacho tulicho nacho? Hatuna kitu. Anahubiri yule mhubiri anasema tujiangalie, hebu jiangalie vile ambavyo ulivyo. Hata ulipokuja katika ulimwengu huu, hukuja ukuwa wewe peke yako. Kuna watu walikuleta hapa duniani. Kwa hiyo usije ukajifuna kwamba dunia ni yako. Kuna watu walikuleta, sio wewe. Na utakapoondoka katika dunia hii, kuna watu watakuondoa, nani watakufanya, watakusaidia. Unapoanza kutembea, kuna mtu anakusaidia. Kila wakati kuna mtu pale. Unapoanza kutembea, kuna mtu anatembea na wewe, anakushika mkono. Wewe huna lolote. Kwa hiyo kumbe tunapofanya chochote katika maisha yetu tujue kwamba practically we are nothing, practically. Na tukiacha wenyewe tutabaki sisi wenyewe binadamu ambayo mwenye majivuno, lakini tutaishia na majivuno yetu pale pale. Tulisoma katika kitabu cha Nabii Malaki, kati ya manabii wale wadogo Malaki, na tukagundua kwamba kuna watu katika ufahari wao, katika kuenenda kwao, katika mali walizo nazo, katika vitu walivyo navyo, wanakuja kumtukana Mungu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anamtukana Mungu na anamtendea Mungu mambo ya ajabu ajabu, na anaendelea kuishi katika mambo ya ajabu ajabu na mambo ya giza. Halafu ile somo limesema Mungu anawavumilia watu wa namna hii, anawaachilia tu waendelee na mambo yao hivyo hivyo. Lakini pale katikati ya somo lile la Injili la somo hilo, Mungu amesema kwamba hata wale ambao wanamtukana Mungu, kuna watu ambao wachache ambao hawamtukani Mungu, ambao ni marafiki wa Mungu, ambao ni wapenzi wake Mwenyezi Mungu. Na hao ambao wanafanya hivyo, itafika siku waache, wajitambue kwamba wamefanya kosa. Tunapokuwa na vitu tunajiona kama sisi ni kitu, tunakosa unyenyekevu, tunakosa mapendo, tunakosa utii na hatumthamini hata binadamu, achilia mbali Mungu mwenyewe. Ndio maana basi tunafanya mahafali. Mahafali ni siku ya furaha. Unafurahia nini hasa? Anayefurahi ni nani hasa? Unafurahi kwa nini unafurahi? Niulize maswali mengi tu, nafurahi kwa sababu gani? Hawa wanafunzi wa darasa la saba wamemaliza, at least wamemaliza high school mtihani, matokeo hayajatoka, lakini kile kidukuduku alichokuwa nacho ni kama kimeisha. Kuna kauoga fulani.
Wanapongojea matokeo wanasema labda labda, lakini wengine niliwauliza hapo nje wakaniambia sisi hatuna labda, tutafaulu. Na ikanitia moyo kwa sababu hawana labda, wanafanya kwa sababu ndiye alifanya na anajua atafaulu. Kwa hiyo kwa sababu anajua hivyo, anataka kutuonyesha sisi watu wengine ambao tukufanya mtihani ule kwamba tujipe moyo, matokeo yatakuja mazuri. Na kwa hiyo anatanguliza mahafali. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu katika misa hii takatifu, kumwambia Mungu asante kwa miaka hiyo 8 ambayo nimekuwa pale darasani. Amekutana na mambo mengi sana pale darasani. Amekutana na vishawishi vingi sana pale darasani. Ameelekea kukata tamaa pale darasani kusoma. Masomo mengine ni magumu, mahesabu, physics, sijui nini nini, magumu kweli. Hataki, analazimishwa. Na anapolazimishwa ultimately mwisho wa siku anafaulu, japo amelazimishwa. Na leo ameona ameweza, amefaulu na amefika mwisho wa masomo ya darasa la saba. Sio mwisho wa masomo, lakini at least ile darasa la saba. Kwa hiyo tunapompongeza huyu mtoto wa kike au wa kiume, na sisi ambao tuko huko nyuma yao, na sisi pia tumefaulu. Sisi ambao tunalipa fedha, sisi ambao tunawalisha kwa chakula, sisi ambao tunawapatia maadili mazuri, na sisi tumefaulu pia. Mtoto akifaulu, na sisi lazima tuwe tumefaulu. Kanisa nalo halikuacha nyuma. Wengine wanatoka madhehebu mbalimbali na makanisa mbalimbali, lakini wote shukrani namwendea Mungu kwa sababu kumwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu anaweza. Sio labda, kwa Mungu atuweke labda. Mungu anaweza, lakini Mungu anaweza na wewe. Bila wewe inaonekana Mungu hawezi, lakini na wewe Mungu anaweza. Na Mungu anakutumia wewe kufanya wewe mtakatifu. Sasa kwa kila jambo ambalo tutakalofanya, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimesema ni mahafali ya miaka wa mwaka wa 20 tangu tukifanya mahafali haya. Kuna mama hapo ambaye ni mwalimu. Mama Bagasha yuko wapi? Bagasha yuko wapi? Mama Bagasha mwalimu wetu wa chekechea, tumemuona hapo nje. Yule mwalimu labda kuna mahali amepenya na kazi anafanya labda nje. Alianza kufundisha katika chekechea yetu hapa miaka 20 iliyopita, na mtoto wake wa kwanza yule Clara au Clara pia amesoma pale chekechea, amemaliza chekechea, ameenda sekondari yetu hapa, na leo ameenda chuo kikuu, na leo ni mwalimu wa sekondari. Naomba mpongeze kwanza. Leo mama anaendelea kufundisha pale pale shule ya awali, mtoto anafundisha, mama anafundisha chekechea, mtoto wake anafundisha sekondari. Can you imagine? Yai limezaa kuku au kuku kazaa yai. Lakini ndio hivyo wanasema hafanani na mwalimu aliyofundisha, lakini akifundishwa anaweza kumpita hata mwalimu wake. Ni maadili anatuambia. Kwa Clara pia ni mwalimu wa sekondari, kasoma chekechea pale kama hao watoto wadogo, kasikiliza mafundisho, kaenda sekondari, kaenda chuo, na sasa ni mwalimu tena, kamzidi mama yake. Mama yake atabaki na shule yake ya msingi, yeye yuko juu yake, yuko sekondari. Kwamba pamoja na Mungu tunaweza, na Mungu tunaweza, bila Mungu hatuwezi. Kwa kama tunajivuna, tujivune au tujivunie kwa sababu zawadi ya Mungu ambayo Mungu ametupa, kila mmoja kwa namna yake, pumzi ambayo tulio nayo, akili ambayo Mungu ametupa, shule yetu ambayo Mungu ametupa, mazingira ambayo Mungu ametupa, tujivunie kila kitu hicho. Na mimi nichukue nafasi hii kama mkurugenzi kuwashukuru ninyi wazazi. Wengine wana watoto wawili watatu, wengine watoto chekechea, wengine watoto mpaka hadi sekondari, kwa kutambua shule hii ya Christ the King to be top in your thinking, kuithamini, kuisaidia, kutembea nayo. Kuna baba mmoja alipita hapo nje jana, nafikiri na mtoto hapo chekechea leo, sikumbuki. Sawa, nilikuwa napita kwa haraka. Akaniambia, bwana father, wewe unijui? Nikamwambia labda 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 labda.
Akaambia mimi na mtoto huko chekechea na mtoto si huko sekondari, mwingine kadogo na mwingine nitalete tena. Hapa sitoki. Na mzee mzazi jana jana, sio alitokea wapi? Anasema nini? Hapa sitoki. Na nakwambia kama unijui, nakwambia mtoto yuko huko na mwingine yuko huko na mwingine na mwingine kuja kumlipia sasa hivi. Jana anafanya kila linalowezekana. Kila linalowezekana ahakikishe hatoki katika mazingira haya. Nimekuta Mwarabu mmoja hapa, yule kijana wangu yuko wapi? Kijana wangu na graduate yuko wapi? Yule katoto ka Arabu hapo nilikuwa naongea nako hapo nje. Wale Waarabu pale watoto wao wanasoma shule hii. Ajabu wa kwetu ndio wanaenda kusoma huko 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 pembeni pembeni huko, sababu kana majina mashule. Lakini wale watu wenye akili wanatambua, wanaleta watoto wao hapa na hawajaregret hata siku moja. Hawajajuta hata siku moja. Akipata mtoto mmoja anamleta hapa, akipata mwingine anamleta hapa, na watoto wale wote wanafaulu hapa. Sasa nawashangaa, mtoto amefaulu darasa la saba, amefaulu summa cum laude, amepata vizuri sana, alafu mama anamtafutia shule iliyo bora tena. Hivi kweli inaingia kwenye kichwa? Inakuingia kwenye kichwa? Mtoto amesoma Christ the King, amemaliza darasa la saba, amepata vizuri kabisa, alafu mama anaenda kutafutia shule ambayo iliyo bora. Una unadhalilisha mama mzazi, unadhalilisha ipi iliyo bora ili ifanye nini? Akishapata A, hakuna mbele ya A. A ni full stop, mwisho. Sasa unataka apate nini tena? Unamtafutia shule ipi zaidi ya kupata A? Ipi? Swimming pool inakusaidia nini? Nyumbani una swimming pool wewe? Unamtafutia mtoto vitu ambavyo hata kwako huna. Na hata mtoto akimaliza hiyo shule ya pool, akirudi nyumbani atakuta pale pale, hapatakuwa na swimming pool anywhere, haitakuwepo kwa binadamu. Sasa Yesu alinyenyekea hadi mauti. Na sisi tunalitii neno la Mungu na amri za Mungu. Na hilo hilo kutii ndio linatukomboa sisi. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutajikuta kwamba sisi ni waungwana na kile kitu tunachofanya kinafanywa kwa utaratibu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu aendelea kutubariki kwa kila wakati. Nimesema nawashukuru wazazi kwa sababu mmetambua shule hii na mtaendelea kuitambua shule hii na mtaendelea kutuletea tena watoto wengi. Na watoto wetu hawa ambao wako hapo wamegraduate, wana graduate siku ya leo, tunataka wote waende upande wa kulia. Nyinyi wazazi, watoto hawa kama hawataingia hapa sekondari, maanake mwaka jana tulikuwa na wengine walisema hapana, nitafuta shule ya juu, shule nzuri. Wamekwenda kapiga miezi miwili, baada ya miezi miwili wale watoto wako hapa wamerudisha hapa. Nataka kuambia mapema, walipokuja hapa nataka kuwarudisha, nikasema si tuliwaomba sana waingie hapa, alafu wakaenda wakanusa nusa kula hapa, alafu wamerudi tena, wacha tuwarudishe. Baadaye nikasema mtoto ni mtoto kila wakati, wacha tuwaingie. Wako hapa na watamaliza pia, wengine wako form 4 sasa watamaliza. Lakini walishaondoka hapo wakapelekwa mahali pengine, na mtoto akamwambia mama, mimi nitarudi pale pale pa kwanza, nende nipeleke shule ya Christ the King. Akarudi hapa. Tusije tukafanya makosa kama hayo. Mahali ukafikiri labda kule analipa rahisi sana, ukafikiri labda mazingira yatakuwa mazuri sana. Sasa mtoto, mama mzazi hapo utapeleka mtoto kule Arusha, utampeleka mtoto Kenya huko, utapeleka mtoto si kule mbele ya bahari kule. Kwanza transport yako, kaka yake, hali ya hewa huko mahali hapa amekwenda, mzunguko wako wa safari zako, fikiria kila kitu, weigh pros and cons beforehand. Na shule ni zile zile, na shule ni nzuri, endelea kuiboresha. Hata hizo shule hizo wanasema zinaendelea kuboreshwa kila wakati, haijakamilika. Kwa hiyo wangu wazazi wangu wapendwa, nawashukuru kwa sababu nyinyi mmevumilia mpaka darasa la saba, mvumilia mpaka kidato cha 4 kiishe. Mungu akijalia tunaweka mpaka kidato cha 6 kama kitakuwepo. Mtoto asome pale, awe na mfumo fulani, toka hapa kwenda hapa kwenda hapa, akimalizia pale apata digrii yake pale ile mwingine. Nani anafahamu kwamba tutaweka chuo kikuu hapa parokiani? Inawezekana. Chuo kikuu fikiri vinaonekana vingi tu vinajitokeza kila mahali. Ni mazingira tu tunafanya fanya kuboresha kidogo, chuo kikuu iko pale. Inawezekana, lakini inawezekana na wewe, lakini ukimtanguliza Mungu kwanza mbele.
Mimi nawashukuru wazazi wale wa chekechea, wazazi wa chekechea tunaonekana kama vitoto vidogo vidogo hivi. Vitoto vidogo ndio rasilimali yetu, rasilimali watu na hata rasilimali vitu au watoto wadogo hao. Kwa mmechagua, mmependa, basi waingize watoto wetu katika maadili, na niwashukuru pia walimu ambao wanawalea hawa watoto. Nimekuja kugundua katika mashule mengi ambayo tunayo sisi huko pembezoni sasa hivi, kuna vishule vidogo, hata mtoto amezaliwa amemaliza miezi 6 amepelekwa sijui daycare, ameleta nini baby sijui ni nini ile vile madarasa vidogo vidogo. Kumbe ni nini? Kumbe ni katatizo fulani. Wamama hawataki kuandika tena maid, wanataka chekechea iwe ndio imekuwa maid, ndio hata kuliko hapa na kule, peleka mtoto huko ndani. Kumbe vinasaidia sana, hata hivi shule vidogo vidogo vinasaidia sana familia. Mama unaweza kuacha vitoto pale ukaenda kazi yako ukaja kuvichukua jioni. Kwa hivyo vinasaidia, na kwa wale watu wanaweka hizo shule vidogo vidogo vinatusaidia na vinasaidia wazazi na maadili yanaanza moja kwa moja. Kuna wengine wanasema oh, siwezi kuleta mtoto wangu yuko mbali, alafu nimwache peke yangu, alafu kuna mmoja aliniambia jana hapo nje, sasa fada, mtoto wangu nataka ingia hapa, lakini sasa kumweka bodi kwa sababu amemaliza tu darasa la 7 jana, alafu nikamweka bodi, hawezi kupika hata chai, kutengeneza chai hajui. Sasa nikaenda huko bodi litakuwa mambo tu hivi, haliwezi kupika chai, haliwezi kupika tafuta mkate, hata kuoga lenyewe haliwezi, mpaka mwambie kaoge. Sasa mtoto alikuwa anafundisha mpaka hajui kuoga. Lakini na nyinyi wazazi mnawatekeleza watoto wenu nyinyi wenyewe. Sisi tumeona sio hapa watoto kule Kenya hivyo hivyo. Mtoto haruhusiwi kuteka maji, haruhusiwi kubeba ndoo ya maji, haruhusiwi kutengeneza kitanda chake mwenyewe, kupanga kitanda chake mwenyewe. Mtoto hafagii chochote, maana nina maid. Umemwandika maid ukamfanya maid ni kila kitu. Unampumbaza mtoto wako. Namdelekeza mtoto wako. Kama ni mtoto wa kike, wewe sio unaanza kumwoa, ataolewa na watu wengine, ni matatizo unapelekwa kwa familia nyingine. Usimfanye mtoto wako kama yai la kuku. Wazoeze kazi na kiboko nyuma tena. Usipomtandika mtoto wako ukamtandika kabisa akasikia umemtandika wewe. Wacha kucheza na watoto hao. Tutatengeneza taifa legelege. Limenona nona hivi na inaenda hivi, lakini halisi chochote. Labda hapa kuna kitu, lakini tunatengeneza kesho mambo ya makisukari na mambo mengine hivi vitu. Tunapata shida. Ndio ABC anaweza kuwa sharp kwenye kichwa, lakini kwa nje hawezi chochote. Na unamwangalia na unamthamini kwa sababu amekarembeka, ni kasichana kamerembeka vizuri, kana anaenda vizuri, lakini what for tomorrow? Maisha yake kesho ni maisha yake na mume wake kwa msichana, maisha yake na familia yake. Usipompa kazi ukampatia hard work, ukajua maisha ni mpaka mtu afanye bro, atoke jasho. Wewe ndio unatoka jasho kwa sababu yeye mtu mzima kama wewe. Maana yake nini? Mambo ya kina mama tuna exaggerate. Na sasa kuna mama tuna exaggerate. I love you, lakini tuna exaggerate katika kuwalea watoto. Hamtaki mtoto wako achafuke. Hata kama mtoto kuna wengine hata mtoto anasoma anaanza kusimama na mkono, anasoma huko nyumbani anafanya mkono hivi, ah, mwanangu acha tu, kama uchoka kacheze kacheze, fungua TV, fungua TV, tie kiboko. Asome kwa nani? Na baadaye atakuja kukushukuru. Kwa naombeni siku ya leo mmekuja, iwe ni siku ya furaha, short as it is, lakini tembeeni na Mungu, njooni, mmekuja na Mungu, bakini na Mungu, tembeeni na Mungu kwa namna ambavyo ilivyo, wasaidieni wale watoto wapate kile kitu ambacho wanataka, wakamilishe furaha yao, lakini sio nje ya Mungu, bali na Mungu. Turudie tena yale maneno ya Bikira Maria baada ya kuambiwa na Elizabeti kwamba imekuwaje mama wa Mungu aje akanitembelee mimi mtu mdogo namna hii, mtu mdogo kama Elizabeti, imekuwaje mama wa Mungu aje akanitembelee mimi? Heri wewe uliyesadiki kwamba yatatendewa kwako kama ilivyopangwa na Mungu. Na katika maneno hayo Maria anayajibu, moyo wangu unamtukuza Bwana na roho yangu imefurahiwa na Mungu mkombozi wangu. Kwa nini anatoa sababu? Kwa kuwa ameuangalia unyenyekevu wa mtumishi wake. Kumbe Mungu anakuja kwetu wakati ambao tumenyenyekea.
Wakati ambao tumejishusha, wakati ambao tunamtambua Mungu na jirani, na Mungu anaingia pale. Anasema maskini amewakweza na matajiri amewapeleka chini. Moyo wangu amtukuza Bwana na roho yangu imefurahiwa na mkombozi wangu. Tumsifu Yesu Kristo.